Watanzania, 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 naomba epukeni kuchota maji ya mikingizoni. Yaani nazungumzia maji ambayo yanapatikana kwenye bati mvua inaponyesha. Maana unapochota maji ya mikingizoni ni hatari kwa afya yako. Kuna vijana wamelanduka, kuna vijana wanajiita wana ugwadu, wakishamaliza kukwichikwichi wanavua mipira yao wanatupa juu ya bati. Yaani nazungumzia vijana ambao hawana adabu. Walichofanya wao, wakimaliza kufanya yao ndani na wake zao, wanachukua ile mipira ambao wamevaa wanatupa juu ya bati. Na hili limetokea na limethibitishwa, na mimi nalileta kwenu. Mama yangu, baba yangu, ndugu zangu, hepukeni kuchota maji ya mikingizoni kipindi hiki cha mvua. Yes, unapovuna maji ya mvua kuwa makini sana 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 sana. Hakikisha bati lako liko salama, maana hawa vijana ambao wamelanduka wanafanya vitu vyao vibaya. Na watu wamezungumzia sana Tandika, Buguruni, Manzese, Mbagala, Mbezi, Charambe. Unazungumzia hizo sehemu za Uswazini, Mtoni, Mtongani, yaani sehemu nyingi ambazo nyumba zimebanana, kuna biashara za wadada. Yes, kwa nini tufiche jamani? Wadada zetu ambao mnajiuza, mnafanya biashara haramu, mnaona mkitupa mpira yenu chini, mnaona itakuwa noma. Sehemu mnafanya biashara. Kwa hiyo mnachofanya, mkimaliza kufanya mambo yenu, unatupa juu ya bati. Kuna bati limekutana na mipira zaidi ya 400. Mipira iliyovuliwa ikatupwa juu ya bati zaidi ya 400. Na nyumba hiyo watu walishavuna maji. Wewe hebu angalia, usimuonee huruma labda jirani, muonee huruma hata mwanao. Unapochukua mpira unatupa juu ya bati, yaani ule uchafu wako unatupa juu ya bati, ndio maana kamili. Yes, unafikiriaje sasa? Okay, ndugu zangu, mimi imenitachi vijana wenzangu, nazungumzia Buguruni pale, kuna dada wanajiuza. Naomba dada zangu, hebu jamani, kuweni na nidhamu kidogo. Hata kipindi cha mvua hiki watu wanavuna maji kwenye bati zao. Wadada wa Mbezi, unapaita Itambo, sijui unapahitaji, kuna wadada nao pia wanafanya biashara zao. Jamani, kuweni na heshima na bati za watu. Tunavuna maji. Tunazungumzia Magomeni, usalama pale. Kuna wadada nao wanafanya biashara zao, waka kwenda mbele mbele. Oa, epukeni bati za watu jamani. Bora uchukue weka kwenye mfuko afu katupe mbele, kuliko unatupa juu ya bati. Why? Tunazungumzia Mbagala. Oa, Mbagala ndo hatari kila engo, mmejaa dada zetu ambao mnajiuza. Oa, na nyinyi mnaununua basi. Kweni makini na dada zenu wanapochukua mipira wanatupa juu ya bati basi, Inakuwa noma mwanangu, inakuwa noma, inakuwa noma. Mama zetu maji haya wanakunywa. Baba zetu maji haya wanakunywa, wadogo zetu maji haya wanakunywa. Maji haya wanakunywa watu wengi na anawasaidia watu wengi. Tunaoga. Kwani tuoge uchafu wenu mboi? Kwani tuoge uchafu wenu dada zangu? Kwa sababu ya ujinga tu wa ndugu zangu. Kinaombeni ndugu zangu. Hebu hii kama unajua tabia yako, hebu jaribu kuibadilisha basi. Tumewalisha watu wengi uchafu. Basi tuache. Yes, tuache. Tuache hata kidogo basi, punguzeni punguzeni mipira hii mnapotupa juu ya bati, mnatulisha uchafu jamani. Okay, niongee na mama zangu ambao ndo mara nyingi huwa mnachota maji kwenye mikinga. Nazungumzia batini, baada ya mvua kunyesha mnaweka ndoo kwenye mikingio. Yes. Kabla hujachota maji, hakikisha unachungulia bati lako kuangalia, je, lipo salama? Maana sasa hivi hii ni hatari, kwa sababu mtu anakuwa na maradhi yake, wewe unakunywa maji, unaoga, so inakuwa sio nzuri. Ingia panda juu ya bati, kisha wao mwanao mwambie bwana, angalia juu ya bati kuna kitu gani? Angalia kabati lako safi, kisha ndio uweze kukinga maji. Bila hivyo mama yangu, bila hivyo baba yangu, bila hivyo dada yangu, utakunywa maji machafu. Yes, vijana wamelanduka.
Vijana mmelanduka. Nini nifiche? Vijana mmelanduka. Vijana mmelanduka, mnafanya vitu ambavyo yaani haviwezekani, mnafanya viwezekani. Yaani unajua sasa hili bati, unachukua nini unatupa, unajua hata mvua mamangu anavuna maji, wewe hata uwazi. Na ubaya zaidi, mpira unapotupa kwenye jua kali, unalainika, unakuwa kama super glue. Kwa hiyo kile kitu hakitoki pale hata mvua inyeshe. Kwa hiyo unakuta kila siku mtu anazidi kula uchafu wako. So mabati mengi yameonekana na yameweza kusafishwa. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu unanisikiliza, kama bati lako bado, jaribu kupanda juu ya bati kuangalia kwa uthibitisho zaidi ili kujua bati lako liko salama ama halipo salama. Mimi tudaze kinsimba nyikani mzee wa kang'ata na kupoleza handsome boy sana matusu la masema mapenzi limeapa ni kwaya. Mimi namba yangu ya simu mwanangu ni 0685 100 158. Mzee wa cheko radharau, mzee wa nyodo, mzee wa mzee wa oreta, mzee wa vyede, ndo nipo kwaya.
Naitwa Nasi, mtoto wa Mwalimu. Angalia